Mtu mmoja alitoka Tunduma mkoani Songwe, akatoka zake huko akaja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya harakati za kumtumikia Mungu kupitia muziki wa Injili huku na kule, huku na kule. Lakini leo kupitia Makorokocho Studio 1 tumeamua tumlete kwako. Anaitwa Moses Samson Simkoko. Huyu hapa ndani ya Makorokocho Studio 1. Mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Safi, hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya.
Tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema sana.
Sawa, umetoka Tunduma muda gani na mpaka sasa uko Dar es Salaam muda gani, na tunaamini kwamba umekuja kwa ajili ya harakati za kufanya muziki. Je, unaona lengo lako limetimia?
Kutoka Tunduma ni kama miaka 5 hivi, miaka 5 6, lakini sijaja kwa ajili tu ya mziki. Nimekuja kwa ajili ya harakati. Si unajua niko Makariakoo kule kwa ajili ya mambo mengi mengi tu tunafanya. Kwa hiyo mziki ni mimi nimeweka kama ziada.
Nyinyi ndio mmekuja kubania riziki za watu hapa tauni. Kwani Tunduma mishemishe zifanyiki za kimaisha?
Mzunguko mkubwa huko Dar es Salaam. Wote wa Tunduma wanakuja hapa, lakini yani tuseme Tanzania nzima wengi wanakuja hapa. So riziki Mungu anagawa kwa kila mtu. Yani kwa kila mtu Mungu anagawa. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukija Kariakoo kuna riziki zako pale. Uzuri tu upite katika njia zile sahihi, riziki zipo. Yeah.
Sawa, tuzungumzie katika muziki leo. Katika pitapita zangu huku na kule nikakutana na video ya kwako inaitwa Yanawezekana. Tunahitaji kufahamu kwamba idea ya wimbo huu ilikuwa kuwaje, na pia vile vile unaonaje mapokeo ya watu na mwendelezo wake, kazi inaendelea vipi?
Idea kama unavyojuaga vile naandikaga, najua unaangalia sana status zangu, lakini pia Instagram nini, napendaga sana kutembea. Kwa hiyo nikiwa natembea huwa napata ma idea humo. Nirekodi kama mwezi wa 6, watu wasije akasema mbona ameimba na mchumba wake yuko sana.
Ona sasa.
Yuko sana na mchumba wake kila sehemu. Kwa hiyo video nirekodi kabla sijamchumbia.
Sasa kipindi kile alikuwa nani ikiwa kwa mchumba?
Alikuwa rafiki tu. Yani so hata yani kila mtu ana marafiki wa kike na wa kiume, so mnaweza kukaa ukamuita. Afu alikuwa ni dancer pia, lakini ukiachana na dancer pia ni muimbaji, kwa hiyo tunasapotiana.
Ila mnagandana kama kumbi kumbi.
Kwa Si kipindi hicho ndo ninachokisema, yani kwamba kipindi kile. Kwa hiyo saa hizi si unajua kuna wachungaji, kuna nini. Kwa hiyo tuko mbali mbali.
Yaani mnafunika kombe mwanadamu apite.
Mpaka mwezi wa 5 hivyo nini tutagandana zaidi, yani zaidi ya pale.
Sawa, lakini pia mahusiano yenu mmekuwa kwamba mnayaachia sana hususan katika mitandao ya kijamii. Hamuoni kana kwamba kama ina shida hivi?
Yani zamani, ilikuwa zamani, sio saa hizi. Saa hizi nimekwambia ni mchumba, kwa hiyo tumemchumbia, kwa hiyo na haituruhusu. Kwa hiyo saa hizi tuko mbali. Ukiona picha ujue ni TBT hiyo. So inapotokea tukio kama birthday lazima nimpost, labda inapotokea amefanya kazi nzuri, ni mwimbaji lazima nimpost. Mambo kama hivi yani.
Sema mimi binafsi kwamba niwapongeze kwa namna ambavyo mlivyoamua kuwachukulia mahusiano yenu, lakini nahitaji kufahamu kidogo mambo ya hivi, yani baada ya kumchumbia au wewe kwamba ulivyokuja kumchumbia na yeye alivyokuwa na wewe. Labda kuna message hivi za washikaji hivi washawahi kutumia, oya tuachie huyo. Funguka.
Yani huko ndo umeingia, afu kuna wana mwanangu na yani nawaangalia afu wenyewe wanajua kama sijui. Mimi niwaambie tu wana message ni mimi nazisomaga sana, nazisomaga sana. Nawaangalia tu in short, ila ipo siku wasijiachie sana, waelewe tu kwamba ni mchumba wa mtu na anastahili heshima.
Message gani?
Message nyingi sana, afu kuna wana afu wakubwa kubwa.
Kwa mfano?
Sema siwezi nikamtaja labda kama Mbasha, mtu kama Mbasha siwezi nikamtaja. Alafu na jamaa mmoja yuko mbali mbali huko Mwanza Mwanza, wanatuma sana message za ajabu ajabu, wanajisahau sana. So wewe na heshima kidogo, ni mchumba wa mtu. Yeah.
Sawa, okay. Kazi mpya leo bwana tumeisikia, japokuwa sio ya gospel lakini inaendana kabisa na gospel huko ya bwana mkubwa Stamina. Wimbo unahusiana na masuala ya ndoa, alafu wewe unaelekea katika ndoa. Naamini kabisa hii kazi umeisikia. Kwa upande wako kwamba unaizungumziaje? Haya haijakutia hofu?
Ndugu yangu, ile nyimbo kwanza nilivyoisikia, so kwamba nimeiangalia mara moja, nimeiangalia kama mara tatu mara nne hivi, naiangalia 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 naiangalia. Unajua ameimba kwa ajili ya kufundisha. So tunahitaji tujifunze pale ambapo unaona pana makosa, inatakiwa fine uparekebishe. Yeah.
Sawa, tuzungumzie pia sasa project mpya ambayo kwamba leo tumeiachia.
Tunaipatia muda gani ili tuje tulete project nyingine baada ya hii?
Mwezi mmoja tu, nimekaa miaka kama miwili hivi sijatoa ngoma, mpaka watu unaona ukiachia ngoma unakuwa hakuna mapokeo makubwa, ni kwa sababu watu walijua huyu mtu Abla ameacha mziki. Kwa hiyo mwezi mmoja hii ni 2020, naona kila mtu yuko moto.
Kumbe mzee ulikuwa busy na mapenzi.
So busy na mapenzi, busy na kazi. Niko busy na kazi ndugu yangu. Si unajua muuza juisi maarufu Kariakoo. So niko busy na kazi, afu pia muuza manguo Kariakoo nini, niko busy na kazi. So hii 2020 tumeamua sasa tuje tena. Kwa hiyo mwezi mmoja tu tunadondosha kitu kingine, mwezi mmoja tunadondosha kitu kingine, lakini nadondosha mimi, anadondosha bi mkubwa.